It is a busy afternoon by the Jamia Mosque. Abdul Karim is coordinating to get a refill of snacks that are quickly diminishing. 3 years ago, Omar started his food business.
Nimekuwa kwa industry ya hoteli kutoka 2010. Nimekuwa nikifanya kazi ya hoteli, nilikuwa nimeajiriwa mahali ambapo nilikuwa ni Swahili Dishes. Wakati ilipotokea time ya corona, mambo kidogo ikiwa imeharibika, mmiliki wa lile eneo akawa amefunga, ndipo mimi nilipoingia mjini hapa nikaanza kuwa nauza pilau. Mwanzo nilianza kuuza pilau, kizungusha pilau kwenye hizi exhibition, pilau, wali mweupe, ugali, mkimo, huko ndo nilikoanzia.
Away from Pilau, he pivoted into snacks.
Baada ya kukaa ile eneo muda mrefu, Ramadhani ilipoingia ndo nikagundua kwamba kuna mahitaji ya vitu ambazo watu wanaweza hitaji wakati wa kufuturu, wakati wa kufungua mwezi wa Ramadhani. Ndo nilipoanzisha hii biashara ya kuuza snacks katika ile eneo la Jamia. Nilianza na product nadhani kama si hazipungui 4. Nilikuwa nauza mahamri kwanza na sambusa na vitumbua na kaimati. For the first one month nilikuwa nikiuza hizo vitu, lakini kulingana na mahitaji ya watu ndipo nilipoenda nikiongeza hizo product zingine kama viazi, sambusa ya nyama, sambusa ya viazi, sambusa ya dengu, kwa sababu mtu mwingine anakwambia hatumii nyama. Sasa kama ambaye hatumii nyama atakula sambusa ya dengu, ambaye hatumii dengu atakula sambusa ya viazi. Yeah, so nilianza na product kidogo.
But like any other small business in Nairobi, challenges were present.
Changamoto zilikuwepo za mwanzo, na kulingana pia na hali ya soko na hali ya kutofahamika na watu, kwa sababu hii ni chakula, lazima watu wakufahamu na lazima watu pia wajue hali ya chakula, sababu kama mtu anakuja sambusa ya nyama anahisi labda iko sawa, unaona? Kwa hivyo lazima watu wakufahamu na watu waamini kile unachokiuza, unaona? Ndio hapo nilijaribu kuweka kwanza katika hali ya usafi na kuhakikisha kwamba kile ninachokiuza iko katika hali ya usafi.
There's a slight drizzle this afternoon. Omar tells me the weather is a huge factor in the snacks business.
Naweza sema wakati labda kuna jua, labda ndio huwa client wako wengi, kwa sababu kama client wakati wa jua wengi wanapata nafasi, watatoka kwenye maofisi, wengi wanapata nafasi, watapiga simu, watafanyiwa delivery, umeona? Watapelekewa kwenye maofisi ndani. Lakini kama kuna mvua ama weather iko haieleweki, wanakuwa si wengi sana. Na hasa tukizungumzia season, wakati wa msimu wa Ramadhani mwezi ulioisha, siku chache zilizopita, wengi walikuwa wengi, kwa sababu watu wengi walikuwa wakihitaji hivi vitu, kwa sababu watu wengi wanakuwa wamefunga.
The traffic here for Omar's snack is very high. What could be his secret?
The more utawapatia service mzuri, mtu akakula kitu vizuri, hakitamuumiza tumbo, hakitamuaffect, kesho atakuja, utamserve vizuri. So nashukuru Mungu, watu wamekuwa wakiitika na kulingana na vile ninavyowahudumia na ninavyowapa service na kile kitu ambacho ninahudumia nacho. Most client wangu wengi ni marika zote. Kuna wazee hapa wanakuja, kuna wanafunzi wa college, kuna vijana, kuna wamama watu wazima, kuna wasichana. So nashukuru Mungu hata watoto wadogo pia wako ambao ni client zangu. Kwa hivyo wateja wangu wote wako rika tofauti.
Well, it is said that nobody can stop reggae. And in this context, nobody can stop, even the rain can't stop me from having snacks. So, niekee hamri moja tafadhali. Niekee tu kwa serviette, nataka moja hapa juu ya serviette. Aha, alafu niekee hiyo samosa moja hiyo ya waru. Ni ya viazi eh? Niekee vizuri hapo. Hamri moto. Vizuri sana. Alafu niongezee hamri ingine juu. Hii ni hamri juu ya hamri. Hapo sawa. Asante sana. So, nataka kutesti product yako.
Tatu ya nyama.
Takusongea ununue ya nyama. Mimi nakula ya waru. But essentially, snacks are fast moving. So you might as well classify them under Fast-moving consumer foods. And this is actually an opportunity that a lot of micro and small businesses can plug into, especially in a place like Nairobi, Jamia Mosque, where there's a lot of traffic. It's amazing.